Halmashauri ya wilaya Monduli imetenga shilingi milioni 50 kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya kujenga zahanati ya Selela Ranchi iliyopo kata ya Selela wilaya Monduli. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli Mheshimiwa Isack Joseph akizungumza na wananchi wa kata ya Selela baada ya kufika kukagua eneo litakalojengwa zahanati hiyo. Amesema tayari milioni 30 zimeshawekwa kwenye akaunti ya kijiji ikiwa ni hatua ya awali ya kuanza ujenzi wa zahanati hiyo.
Toningo, Mheshimiwa Diwani, umesema tunataka tujenge zahanati. Na mimi nataka nikuahidi mbele ya hawa wananchi. Hivi tunavyozungumza, mwenyekiti wa kijiji, milioni 30 iko kwenye akaunti ya kijiji kwa ajili ya kuanza zahanati hapo. Lakini nataka wananchi mkusanye mawe. Nataka wananchi mchimbe msingi ili kazi hiyo ianze. Ndio sababu nimekuja na DMO, nimekuja na engineer, na engineer yuko na ramani kila kitu hapo. Nahitaji mtengeneze kamati kwa ajili ya kusimamia ujenzi wa zahanati yenu.
Ayieu nintau kamati naitasheki enchetata zahanati natining'i.
Na nataka muwaeke wamama wazuri wenye sababu wakina mama ndio wana uchungu.
Nayieu nipikipiki ntasati sidan amu ntasati naata emion oontokitin.
Nibekebeke kunyi.
Nipikipiki loo papa sinche kuti.
Kwa sababu wakina mama ndio wanajua umbali wa kutoka kwenda kliniki na umbali wa kumpeleka mtoto hospitali.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Selela Mheshimiwa Richard Paul amemshukuru mwenyekiti wa halmashauri na uongozi wa halmashauri ya wilaya Monduli kwa mpango huo, huku akikiri kuwa eneo hilo lilikuwa na uhitaji mkubwa wa zahanati kutokana na umbali wa zahanati katika eneo hilo.
Hawa wamama kliniki ni mpaka waende Selela,
Ore kuna nooyieyio ore kliniki mpaka peepuo Selela.
wengine wa ukanda huu wanaenda mpaka Mtuambo.
Ore kuna ena bata naa mpaka peepuo Mtaambo.
Zahanati tu mtu akipata homa ni mpaka aende Selela.
Ore ake duo peetum oltung'ani oloirobi tenewueji naa mpaka nedumuni aaya kijiji.
Kwa hiyo kama watangulizi wetu wameweka shule,
Ore naa enaa peetipika kulo oiturukutuo apa aapik sinche shule ende,
tukasema ni vizuri na sisi kwenye masuala ya hata afya tuwapunguzie gharama ya kutembea umbali mrefu.
nikijo siyiok ore amu kitijing'a siyiok naa tena rishata neyieu siyiok nikimpungusa naa siyiok ngaramani esipitali aitinyiku pee mintoki atum ngaramani kumok aitinyikaki intae tenewueji nimanana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana
Aomon naa olalashe lai olorika
kwamba tuliongea, ni kweli mazingira ndio haya.
kiroro aaku taa taata ore inakop apa naa nikiimakita naa ninye ena.
Nikuombe tu kwa huruma, uko na DMO.
Aomon ake tukul tenkanyit sapuk naleng tenebo liboitare.
Kwa kweli hawa watu ni wazuri, kama unavyojua kwamba tulikuwa pia tunafanya kazi ya kujitolea.
Sidan kulo tung'anak enaa piinepu enapa kata eesisho.
Hata tukipewa tunaweza pia tukawa tuna nguvu kazi, tutaonyesha tu nia yoyote kwamba kwa ajili ya kunufaisha ile.
Ninchoo tene idol ake yiok ajo kira iltung'anak oretokini eretokinoi.
Hawa watu wana furaha sana kwa ajili ya mambo kama hayo.
Eshipa kulo.
Aidha, mganga mkuu wa wilaya Monduli Daktari Edward Lengai amesema kwa upande wao wamepokea na watajitahidi kufanikisha ujenzi wa zahanati hiyo ili kukamilika kwa wakati.
Tutakuja kushirikiana kuanzisha ujenzi wa zahanati hiyo ili tuendelee kutafuta fedha za kuona namna gani tutaikamilisha kwa wakati kwa ajili ya kuzileta huduma karibu na watu. Kama ambavyo mwenyekiti amekwisha kuzungumza, tunafahamu kwamba kina mama wengi wanapata tabu ya kufika iliko zahanati kwa ajili ya kupata huduma za uzazi, lakini vile vile na huduma za kujifungua, lakini pia na kliniki kwa ajili ya chanjo za watoto. Kwa hivyo tuna imani kwamba ujenzi wa zahanati hii utakapokamilika utawapunguzia muda wa kusafiri kwenda kufuata huduma hizo za msingi na itaongezea muda wa nyinyi kujikita kwenye shughuli za maendeleo ili kujiletea maendeleo binafsi, lakini vile vile na maendeleo ya nchi kwa ujumla wake.
Wananchi wa eneo hilo nao wameshukuru serikali kwa kuwakumbuka katika huduma hiyo ya zahanati na wakiamini kuwa ujenzi huo utawakomboa kwa sehemu kubwa.
Naa isipitalini nemeeta huduma naatiiki tene. Teneeku eishoi oontomonok kumok naa idialo epuoito peepuo aiki. Metaa tenilo taata piidamu kulo tung'anak le Selela piijo sipitali eyaki naa ekinyor naleng', enyor Enkai nenyor enkop. Aitaa iltung'anak oomayian Enkai ootadamua olosho linyi. Ore nanu paitashe naa kajo ashe naleng' omataretoki irmaasai linyi amu ninye taa apa peetoiwuoki intae, neeku ore peini intae nepiki shule kulo tung'anak piijojo piiramatata. Teniasasa ele siai nipuo aing'uraa nena sipitalini neeku inkera inyi aajing' nejing'u nkakuyiani, emayianata Enkai sapuk naleng' ina siai.
Mwenyekiti wa halmashauri, tunakushukuru.
Olorika le halmashauri kijoki iyie ashe.
Hatuna mengi ya kusema bali ni kushukuru, kwa sababu kazi uliyofanya leo hii ni kazi ya mfano. Najua Mungu hawezi kujua nani kiongozi ambaye uliposema hapa anayependa watu. Kila mama anajifungua hapa, lakini anajifungua mtu ambaye hajulikani ni nani anayependa watu. Siasa ni siasa ya kupita tu, kila mtu anataka awe kiongozi, lakini kiongozi wa mfano anayetaka kitu kama hizi ndio tunamuombea Mungu ili watu waweze kwenda mbele.
Olorika ashe, nikijoki oldiwani ashe. Etejo apa ormurrani eyieu irmurran losekinjini kake meyiolo enikunu. Amu misho ninye itasha mekwet, amu edumu enkurkurra ng'atunyo mekweta, neyieu nepet Enkai. Kake midipa.
Ajo nanu ena amarikata dii inining amu inakata kipuo. Ore taa naa katiu enaa ole Muriet, ang'as ajoki ashe Kadoko karibu hapa. Najoki oldiwani lang oyaka yiok maendeleo sidai pee kipuo kinyototo kenya siyiok. Ore eishoi ang ninye piisomaki apa ntae. Kitadua ajo kitoishote. Ore paa yiok kuna nagirai sipitali tenewueji eishoi ang ina. Elo oldiani aitetea elo te barasa loldianini neyau yiok ena bahati. Hoo, ololorika lenkijiji. Amu kinteseka ntomonok naleng. Enaa eniteseka ng'oro yiok oshi naatamateseka. Yiok naanap inkera nikilaikino atoiu. Neyai yiok sipitali nepuoi adanyu toonkoshuak. Ore tenewueji enisaisai kewarie mpaka ngaramani piilo mtambo. Ore ake pemeetae impisai neya oltung'ani tiatua aji amu eteseja ninye enang'ita ng'oro eishoi tewueji sipitali nalakua.
Mikimus metaa nchooki mayian Enkai enilotu alotu aitajeu intomonok natii enewueji. Metaa ore taa taata tenewueji kijo ashe naleng, nikiata enkiti zawadi nikintiship siinye iyie pee ilo ayiolou ajo iyewuo enkang ino.
Nikupongeze sana kwa zahanati hii. Hakika mama akijifungua kwa maeneo haya, kama mtu haujajiandaa na fedha ya kumpeleka kwa gharama, ni mateso makubwa sana.
Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV.